Sawa, Suma, hapo umenitajia listi ya wale wasanii ambao wapo kitambo kwenye game na wanawakilisha mkoa wa Kigoma. Kuna story watu wanasema kwamba ubini wa mtu, yani asili ya mtu inatokea kwenye uzao wa baba yake, yani kwamba babu zako kwenye upande wa baba ndo ndicho kitambulisho cha ukoo wako. Ipo story kwamba Diamond ni msanii ambaye anawakilisha Kigoma, lakini story hiyo hiyo wapo watu wanaokataa kwamba Diamond sio mtu wa Kigoma kwa sababu hapa katikati pia tuliona Diamond mwenyewe akifanya interview ambayo alitoa siri ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu kuhusu baba yake, na akasema kwamba baba yake anaitwa Mzee Nyange, na story iliyopo ni kwamba Mzee Nyange ni mtu wa Morogoro na asili ya huo ukoo wa Mzee Nyange ni Morogoro. Sasa Watanzania bwana wakawa wanajiuliza huyu aliyempachika Diamond Kigoma ni nani? Suma Mnazareti akiwa mmoja kati ya msanii kutoka Kigoma. Labda kutuanzia kwenye hii story ya kwamba Diamond anatokea Morogoro sio Kigoma kama wengi ambavyo wamekuwa wakifahamu.
Du. Hilo nadhani ni swala binafsi sana, ni maisha ya mtu, ni maisha ya mtu na ukoo wake.
Unashangaa
Mimi nadhani ni msanii tu. Nasibu tunakutana kwenye kazi, ana media sasa hivi tunaenda pale kwa ajili ya kufanya mambo mengi. Kwa hiyo sio mchaguaji wa makabila ya watu. Mimi sio jukumu langu kuwachagulia watu makabila yao. Ninachokifahamu mimi, Nasibu alikuwepo kwenye Kigoma All Stars.
kwenye nyimbo
Leka Dutigite. Watu wa Kigoma pale Nasibu yumo mle. Kwa hiyo ile ilimtambulisha Nasibu kama mmoja wa watu wa Kigoma. Mimi kutokana na mambo yalikuwa mengi mwaka ule 2012, wakati ule sikupata nafasi ya kuwepo kwenye ile project. Kwa hiyo haiwezi kunitoa mimi kutokuwa mtu wa Kigoma. Nitabaki kuwa mtu wa Kigoma kwa sababu baba alizaliwa kule, babu na bibi pia. So nitabaki kuwa mwana Kigoma japokuwa nilizaliwa Manzese. Kwa hiyo watu wanaosema sio mtu wa Kigoma na wanaosema ni wa Kigoma, mimi siwezi kuchagua kabila la mtu. Nadhani yeye mwenyewe na familia yake ndo wenye jukumu la kujua kama ni wa Kigoma au sio wa Kigoma. Kwa hiyo unasema kwamba akiwa sio wa Kigoma ina maana ile project ya Leka Dutigite verse yake ifutwe au?
aliingizwa kimakosa, maana baba yake na ukoo wake unatokea Morogoro.
Msifanye hivyo. Unajua mashabiki wana mambo mengi. Sometimes mashabiki wanaingilia mpaka mambo binafsi ya mtu. Wanasahau kwamba shabikia mziki wa mtu, lakini pia usishabikie sana mpaka ukapitiliza. Sasa mtu anamvua mtu kabila lake. Yule mama tunajua ni mtu wa Ujiji, Buzebazeba, Buzebazeba pale Ujiji kuna familia ya Nasibu Abdul. Kwa hiyo tunajua hivyo sisi watu wa Buzebazeba Ujiji ambako wazee wetu wako pale, wakina mzee Mangala, wakina mzee Ali Kabefi, mzee wa Milio, babu zangu wale. Kwa hiyo tunaelewa huwezi kusema Nasibu sio mtu wa Kigoma wakati Kigoma Ujiji kuna familia yake pale. Sasa wewe
Lakini uhalisia wa Tanzania Suma, watu huwa wanafuata upande wa baba, ndo kabila lako linalo, yani wewe ni kabila fulani kwa sababu baba yako alikuwa hilo kabila.
anaitwa nani yule? Jina lake la kawaida ukitoa lile jina la mziki anaitwa nani? Nasibu Abduli.
Nasibu Abduli.
Sasa
Mzee Abduli ni Mzaramo,
kwa hiyo
yuko zake Magomeni pale.
aje sijakuelewa.
Watanzania wao wadau wanasema bwana Nasibu ni mtu wa Morogoro, imekuwaje akatambulishwa kama msanii wa Kigoma?
Watanzania na washabiki hao wanaozungumza hilo wanatakiwa waelewe kuna watu wana majina ya mama zao kwenye vyeti vya kuzaliwa. Baba alikuwa hayupo na hajulikani nani. Kwa hiyo kwenye maisha hiyo inatokea, lakini la msingi mimi najua Nasibu ni mtu wa Kigoma. Hata ukimwangalia tu tabia zake, Nasibu unamuona kabisa kwamba huyu wa Kigoma. Unajua watu wa Kigoma waone wakina Omari wasafi kwanza, wanajipenda, eka eka nyingi, shamla shamla, waone wakina Baba Levo, wakina Mwijaku. Watu wa Kigoma wajulikana,
Sifa ya kwanza mtu wa Kigoma ni usafi.
kujipenda, mdomo fulani kiaina, nongwa, kununa. Ukimuuzi mtu wa Kigoma ndugu yangu akikukunjia mpaka mje mkae mezani kuyamaliza inachukua muda. Tuna tabia fulani hivi, mtihani shekhe. Kwa hiyo sisi tunajijua, lakini ukimwangalia Nasibu unaona kabisa huyu mtu wa Kigoma yule bwana, ile damu kabisa ile. Hao wanaosema sio wa Kigoma, basi sasa tutafanyeje sasa, tufanyeje sasa? Hatufanyi kitu. Kwa hiyo tuliache tu hiyo.
Hapa ni wapi? Maana kuna ndugu yetu akuitwa Chino Wanaman mule ndani, kuna msauzi fulani hivi akapiga mambo yake, nikasema nipite hapa nipige story na ndugu yangu akuitwa Suma Mnazareti, tujue kwanza kwa nini hapa ni wapi.
Hapa ni wapi? Ni idea. Idea ilikuja kutokana na project ilikuwa ishaanzishwa South Africa na mwanangu mmoja anaitwa Mo Plat. Yuko Johannesburg pale, ni producer, ni Mtanzania. Anafanya kazi na wakina Ntoshi Gazi.
Wale jamaa wa Mahera majibi jibi jibi, unajua wa John Vulageti. So wanavyoendaga pale studio, Ntosha na gang yake, katika vijana wake kuna yule mtu anaitwa Jack, ni upcoming artist, sema ni mtu mbadi sana, kama ulivyomsikia. So nilikutanishwa na Jack kupitia Moplat, tukazungumza, tukafikia hatua ya kufanya kolabo, ikatengenezwa beat, akafanya kitu, nikatumiwa. Nilivyotumiwa, nikaona hii anafaa akae Uncle Chino. Na kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa zile comeback za kwangu, tukaona tuwe hapo South Africa, Uncle Chino kutoka Morogoro, tumalize shughuli Manyema. Nikakaa pale mtu wa Kigoma, hapa ni wapi? Tukaingiza mjini, watu wasubirie project zingine. Kwa hiyo ni muendelezo tu, hapa ni wapi? Yeah.
Back to back.
Kabisa. Nisiwe muongo kabisa. Ni kwamba mashabiki sasa hivi wamekuwa wanaujua mziki kuliko wasanii waliozaliwa na vipaji vya mziki. Mashabiki sasa hivi wanajua mixing kuliko hata maproducer ambao ndo wataalamu wa kutengeneza mziki. Mashabiki wamekuwa wanauchambua mziki kuliko hata ma DJ wanaopiga mziki kila siku na mapresenter. Kwa hiyo ukiwafatisha sana mashabiki utashindwa kujua ufanye nini. Mashabiki wana mambo mengi, unaweza ukaposti picha tu umekaa na mama yako mzazi, mtu akaja kucomment mama yako mbaya. Kwa hiyo
Suma hapo hapo juzi nimefanya interview na ndugu yangu TID, akaniambia kwamba wametoa nyimbo yao inaitwa Wali Nazi na Kiuchila. Akakuta comment jamaa anasema nyimbo yenu kama kaswida. Sasa akasema mtu kama huyu nimfanye nini? Yaani nyimbo yangu kama kaswida na wewe si utoe kaswida yako. Ndio hao mashabiki unaowazungumzia.
hawa watu ni kwenda nao hivyo hivyo. Unapiga jiwe, goma kali, video kali, unapeleka project mtaani. Katika 10 watatokea watatu watapinga, kwa sababu hakuna mwanadamu anayependwa na kila mtu. Kwanza inabidi ujue hilo. Kwenye maisha hakuna binadamu atakayependwa na kila mtu. Hata uwe na karama na baraka za Mungu kiasi gani, bado utapingwa. Na mifano tumeiona kwa manabii. Nabii Muhammadi alikimbizwa Maka kwenda Madina, akakimbilia Madina, na watu ambao wanamfahamu tokea anazaliwa wanamuona, walimind analeta hoja ambazo wao hawazitaki, wakamtimua. Akaenda Madina akapokelewa na wageni, akafanya harakati, akarudi Maka akapokelewa kwa kishindo. Watu wanaenda kuhiji Maka na Madina na maisha yanaendelea. Nabii Isa, Yesu Kristo, Jesus wa Nazareti, watu wamemtia misumari kwa sababu sio kila mtu alikuwa anampenda, na alikuwa na uwezo wa kuichomoa ile misumari, alikuwa na uwezo wa kuizuia ile misumari isiingie. Nadhani pale pia kuna somo lingine nje ya lile somo husika, pale unaoneshwa pia kwamba huwezi kupendwa na watu wote, lazima kuna watu watakuchukia hata kama hoja yako ni hoja sahihi unayoiwakilisha. Kwa hiyo mimi niko naishi hivyo, mashabiki maoni yao napokea yote, mabaya mazuri, la msingi burudani inaendelea, mziki unatoka, watu wa enjoy.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.